Shukrani sana, lakini pamoja na hivyo naweza nikasema kwamba karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja.
My beautiful baby, oh, oh, oh.
Lakini pamoja na hivyo utakuwa na mtaalamu wa kwako, naweza nikasema kwamba ni mtaalamu Bwana Yohana Kayanda. Hii ni Kayanda Video. Lakini shukrani za dhati zimwendee jamaa wa nguvu kabisa ambaye ni Marco Kayanda, ambaye naweza nikasema kwamba yupo nyuma ya kamera mpaka wakati huu.
Mwata no
Na kuna jamaa ya kwake mwingine ambaye ni msaidizi wa kwake ambaye anaitwa Revocatus, jamaa la nguvu kabisa hili.
Baby fire, you're my heart desire. Oh, you dance for mama, oh, you dance for papa.
Leo tuna stori moja ambayo ni stori kali zaidi, stori kemu kemu.
Boys they holla,
Naweza nikasema kwamba ni stori kemu kemu katika siku ya leo.
suffer, suffer.
Utaniambia nini? Lakini pamoja na hivyo nikiwa na wadhamini wakubwa kabisa ambaye anaitwa John
She too fine, yeah, she too fine.
Kayanda Video.
So cool, baby na tomato just yo. Adama, she too simple, she too humble. Mwata no amoma na saro. Adama, you be my choice, yo.
Lakini pamoja na hivyo shukrani za dhati zielekee kwa jamaa mmoja yupo nyuma ya kamera ambaye ni Michael Kayanda. Ni jamaa mwamba na nusu huyu jamaa. Lakini pamoja na hivyo bila kumsahau Revocatus ambaye ni Revocatus Kayanda au mtoto wa familia ya Kayanda.
She dey make all the boys
Leo bana, mtu mbili zote zipo hapa, ambaye ni Revocatus mzee wa maneno mengi, lakini pamoja na Michael Roho ya Muhaya.
She too fine, yeah, she too fine, yeah, chai. All my long man is so cool. Baby, na tomato just yo. Adama, she too simple, she too humble. Mwata no amoma na saro. Adama, you be my choice, yo.
Lakini unajua nilikuwa nataka niwabuguzishe hawa jamaa kwanza. Nilikuwa nataka niwapigie manyimbo ya Kihaya kidogo, ili mradi niwaone, kwa sababu baada ya muda mchache watanibugudisha, yani kimoja moja. Nilikuwa nataka niwapigie manyimbo ya Kihaya kwanza, leo ni furugu mechi hapa.
DJ Mido, the number one DJ.
Inakuja, inakuja hiyo. Beba. Mimi nataka nione wajanja wanaweka mikono juu, sio? Haya basi twende na.
Haya bana, shukrani sana. Lakini pamoja na hivyo ningelipenda kukupa habari nzuri kabisa. Leo tuna wageni hapa. Nakwambia kwamba chumba cha studio za Kayanda zina wageni. Karibu sana. Lakini pamoja na hivyo ushuhudia hawa wageni wa kina nani. Lakini ukisikia magoma ya Kihaya ujue ni kule mkoa wa Kagera kwa ndugu zetu wa Haya.
Ziki atubariki Muumba, sijali wanaocheka eti kisa tumechoka. Swali imetoboka sketi yako ina kiraka. Sijali wanaocheka eti kisa tumechoka. Swali imetoboka sketi yako ina kiraka. Uliapa utoniacha, usije ukanikacha. Penzi litachacha kwa kutozitambua future, lawama za kuacha. Yani kila kukicha nimeshapata picha kimaaba, wewe ni kocha, wewe ni kocha, wewe ni kocha, wewe ni
I see, ni hatari sana na ni hatari sana. Lakini pamoja na hivyo ningelienda kukuambia kwamba endelea kusikiliza ofisi zetu hizi, au naweza nikasema kwamba endelea kusikiliza
Bado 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 beba. Wose wane tu engineer selector Spider sio? Habe Mido Piles. Atue.
Nakwambia kwamba tayari kuna wageni katika studio zetu hizi hapa kwa siku ya leo, lakini pamoja na hivyo ningelikukaribisha sana sana wewe mtazamaji wa kwangu.
Ndo kwanza tunaanza inaitwa Milazo Volume 4.
Asante.
Nogirota. Mawe kaisiki. Sijaona mikono juu kwenye labo pale. Mawe kaisiki. Beba.
Haya bana, shukrani sana. Lakini pamoja na hivyo, ningelisema kwamba ukisikia magoma ya Kihaya yanadunda hivyo, ujue tupo katika ala za mkoa wa Kagera, huko kwa ndugu zetu wakina Saida Karoli. Lakini pamoja na hivyo, siku ya leo katika studio zetu za Kayanda Video, tuna wageni maalum kutoka mkoa wa Kagera huko Bukoba. I say hao ni wageni wakina nani hao? Kwa hiyo muda mchache hapa tutaungana nao hapa, alafu tuje tuelewe. Lakini shusha ngoma kwanza, msikilize DJ Mido.
Wekona kanda kaurera naija.
DJ Mido.
Okyotoma maraka kawekona kanda kaurera naija. Okyotoma maraka kawekona kanda kaurera naija.
Ni kwamba naitwa DJ Mido. Wapi DJ Piles? Abe.
Namweta kabele yanga kweta ba.
Wapi Aleni? Pendo. Holio.
Mweta kasha to fundo sera ya yanga kweta ba.
Yanga kwetaba.
Mweta kabele mwana mwana ya yanga kweta ba. Okyo ya mensere. Okyo ya mensere.
Iwe.
Okyotoma maraka kawekona kanda kaurera naija. Iroko bya ntindi. Iroko
Haya bana, shukrani sana. Lakini pamoja na hivyo, ningelipenda kuwashukuru au kumshukuru wa director wa kwetu ambaye yupo nyuma ya kamera mpaka sasa hivi, mwanadada naweza nikasema kwamba director Irene Kayanda yupo nyuma ya kamera mpaka sasa hivi. Ningelipenda kumshukuru na kumpa haki zake au kusema kwamba kumpa hongera zake za dhati sana sana. Shukrani madam.
Shemena fondosela, shemena mwana mwana, shemena karomango, shemena fondosela,
Lakini pamoja na hivyo nisingelipenda kumsahau, shukrani sana, nisingelipenda kumsahau mwezeshaji wa wageni wetu kwa siku ya leo ambao watakuja hapa, watafika hapa, watakuja wajitambulishe kila mmoja wao kwamba ni nani, ametokea wapi, lakini pamoja na hivyo anasemaje, anaiongeleaje ofisi hii. Lakini pamoja na hivyo ni wageni wakubwa ambao tutakuwa nao hapa katika studio za Kayanda Video. Asante sana sana sana.
ule mwangi. Iroko byantindi. Awa wa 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 wa. Awa wa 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 wa. Owangonzango gonja jaba mare.
Haya bana, katika biti na mwondoko huu hapo, kwa sababu wageni wetu wanatokea katika mkoa wa Kagera, na wao nilikuwa nataka niwakaribishe, halafu waingie kwa kudundadunda hapa, waingie wamechangamka kweli kweli, kwa sababu wao ndo wenyewe na ni
Mene kaso.
Sijasikia mirusi bado.
wataalamu wa huko. Ngoja kwanza tuwaone, ngoja niwakaribishe kwanza wageni wetu, halafu baada ya hapo utakuja ushangae.
Twende. Bado twende na. Inatoka Milazo Volume 4 ya kijanja usio. Chuma chuma chuma. Ay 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 ay.
DJ Mido.
On the one to select a spider, eh? Say, beba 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 beba.
Nanye na kimzara, nanye na, nanye na kimzara, nanye na kimzara, nache kimzara, lupuro mwana, mwana na shwerwa,
DJ Mido.
Nagirata.
owali kwenda niwe, saine lazima shwerwe, owali kwenda niwe, saine lazima shwerwe, nijamurebe, nijamurebe mara,
Sana, mnazingua sana watu wangu, naweza nikasema kwamba mnazingua sana, wageni wangu wanazingua sana.
Nagirata.
Labda niweze kusema kitu kimoja cha kwamba kwa hiyo mlikuwa mnahitaji mcheze kila mmoja ya kwake, au kwa sababu mnarukaruka tu wageni? Esther, tukuwekee nyimbo gani ucheze? Bwana mkubwa Michael, tukuwekee nyimbo gani? Maruerue. Mzee wa mikaratusi.
Wa midundo.
Wewe dundo. Haya bana, haya, shukrani sana. Umeona hawa ndio wageni wetu katika siku ya leo katika studio za kwetu za Kayanda Video, lakini pamoja na hivyo naweza nikasema kwamba wageni wetu hawa wawili kutoka nyanda za mkoa wa Kagera, ambao ndio maana tumewapokea hapa, lakini pamoja na hivyo ningelianza kuita mmoja baada ya mwingine.
DJ Mido.
Karibu sana, ningelianzia bibie hapo. Karibu sana mamangu, njoo hapa ukae hapa.
Tulikwenda.
Ili mradi wakuone. Kaa hapa. Unaona?
Yaje.
Mama, habari ya uzima na vipi? Tunaweza tukasema kwamba haujambo.
Jambo.
Simama kwasi hapa, simama, simama kabisa ili mradi wakuone. Kameramani tu uende na motion, usije kukata picha zetu huko. Umeona? Usije kukata picha zetu. Haya, haujambo kabisa.
Jambo.
Sawa sawa. Ongea kwa sauti wakusikie wasikilizaji. Unaitwa nani?
Esther.
Unaitwa Esther nani?
Yohana.
Unaitwa Esther nani?
Yohana.
Angalia huko kwenye kamera kule. Unaitwa Esther nani?
Yohana.
Nataka nikuulize kwamba je, wewe waga unapendelea labda waga unapendelea mchezo gani, mfano kucheza labda shuleni, waga unacheza mchezo gani shuleni?
Mpira.
Waga unacheza mpira. Wewe ni mtaalamu wa kucheza mpira sana. Sawa sawa. Lakini nikuulize Esther kitu kimoja. Katika maisha yako waga unapenda kazi gani, kazi ambao waga unaipenda we mwenyewe, ambao mpaka sasa hivi unaweza ukatuambia? Je, unataka kumwambie mama yako waga unapenda kazi gani mfano?
Kuosha vyombo.
Waga unapenda kazi ile ya nyumbani. Je, ukija kuwa mkubwa unategemea uje uwe na kazi gani? Askari mfano, au kazi gani ambayo unaoipendelea zaidi, kwamba uje uwe mwalimu au uje uwe mwimbaji au uje uwe mtaalamu labda wa kuigiza maigizo? Kazi gani ukiwa mkubwa unataka uje uifanye?
Daktari.
Simama hapa, simama hapa, angalia kule. Wazazi tulikuwa tunataka usikilize kwa makini. Popote pale ulipo. Ulikuwa unataka kufanya kazi gani?
Daktari.
Unataka uje uwe daktari. Ongea kwa sauti, unataka uwe?
Daktari.
Sawa sawa. Kwenye udaktari huko kuna mambo mengi. Kuna mambo labda uwe daktari wa jicho, pua, mwili mzima una sasa, au sikio tu. Umeona? Au kuna udaktari mwingi, unaweza kuwa unaona daktari wa mbwa, daktari wa sungura, daktari wa nini hii, labda tunaweza mifugo ng'ombe. Sasa unataka uwe daktari wa nini wewe?
Akutibu watu.
Haya bana. Shukrani sana, shukrani sana, shukrani sana. Ndoto za kijana, naweza nikasema kwamba huyu ni Esther Yohana Kayanda, ni familia Bwana Kayanda, lakini anakuja kutuwakilishia kwamba yeye ndoto zake anataka aje kuwa daktari wa kutibu watu. Umeona? Basi mpaka sasa hivi ana mafunzo ambayo anajifundisha, na ndio maana ukija kumuona hapa pembeni amevaa kanzu nzuri kabisa kama daktari, amebana na miwani yake vizuri kabisa hapa kama daktari. Unaona, ndoto waga zinaanziwa kutengenezwa akiwa bado mdogo. Hili ni jembe ambalo nategemea kwamba baadaye aje kuwa daktari. Unaona, anataka kuja kuwa daktari ambaye anatibu watu. Umeona? Lakini pamoja na hivyo naweza nikasema kwamba una neno gani mpaka sasa hivi hapa mama yako anakuona hapa? Je, una neno gani la kumwambia mama?
Sina neno.
Hauna neno.
Sawa sawa, sio kwamba umwambie kwamba atunze hela baadaye unazifuata. Eh? Hauna neno. Lakini umwambie wewe unataka kuwa daktari. Ah, shukrani sana. Wazazi ndio hivyo, huyu anataka kuwa daktari, lakini penda kusimamia ndoto za watoto wako kama ambavyo alivyo. Huyu ni daktari, ndio maana unamuona na yeye amebana miwani huko kama babake, lakini kama Daktari John Kayanda. Shukrani sana, lakini pamoja na hivyo ningelisema kwamba tunaweza tukaachana naye huyu, alafu matokeo ya hapo ngoja tuone wengine. Asante.
Okinyamunda. Twende. Hapo sasa bado bado twende. Muleba Mulia. Sema. Tuone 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 tuone. Bado tuone bado tuone bado tuone si.
Asante sana, lakini pamoja na hivyo tena tuna wageni wengi wengi sana kutoka mkoa wa Kagera. Tuna mzee wa maneno mengi. Kwanza sasa hivi ningelimkaribisha kijana mmoja anaitwa Revocatus ambaye anauaga anajisema mzee wa mikalatusi. Yeye huyo jamaa ni mtaalamu sana wa waga anasema kwamba yeye ni mtaalamu sana wa mambo kama vile ya mziki, lakini pamoja na hivyo jamaa ni mwongeaji sana, labda ngoja tumuone kidogo. Karibu sana bwana Revocatus katika studio zetu hapa za Kayanda hapa. Karibu sana bwana Revocatus, karibu sana. Unaweza ukasimama kabisa mzee wangu. Kwanza cha kwanza tusalimiane. Ehe, habari ya huku ulikotoka, habari za safari.
Nzuri.
Umetoka salama huko Kahama? Umetoka salama kabisa Kahama?
Eh.
Angalia watazamaji wako huko wanaokuangalia. Umetoka Kahama salama? Safi kabisa. Je, naweza nilikuwa nataka nikuulize swali moja. Kwanza, Kahama huko umewacha hawajambo, wamekuambiaje? Mfano mama amekuaga akakwambia nini?
Hajaniambia kitu.
Ah, kweli kabisa mama hajakwambia kitu chochote?
Ameniaga tu.
Amekuaga. Amekuaga akakwambia nenda. Ah, amekupa nini?
Hajanipa hela yoyote.
Hajakupa hela yoyote. Lakini naweza nikakuuliza kitu kimoja. Ni kitu gani ambacho huwaga hukipendi sana huko kwa mama? Ni kitu gani ambacho huwaga hukipendi? Huwaga upendi nini?
Mimi sipendi viazi.
Upendi viazi. Nimekwambia huyu ni mzee wa maneno mengi.
Haya sasa twende.
Nimekwambia huyu ni mzee wa maneno mengi, mzee wa mikaratusi. Ah, huyu ni Muhaya original.
Mwana makinyanshana ni yaita kundarura.
Haki ya Mungu, haya wewe upendi viazi sana. Lakini pamoja na hivyo nilikuwa nataka nikuulize swali jingine sasa kijana wangu. Je, nilikuwa nataka nijue ukija kuwa mkubwa wewe unataka ufanye kazi gani?
Kazi ya kutengeneza magari.
Unataka uwe engineer, kazi ya kutengeneza magari. Lakini sasa hivi waga unatengeneza tengeneza hata magari. Sasa hivi waga unatengeneza tengeneza. Simama tukuone. Angalia huko, wanakuangalia huko. Unataka kazi ya kutengeneza magari. Uwe engineer. Sasa hivi unasoma darasa la ngapi?
La pili.
Unasoma darasa la pili. Lakini unataka uwe engineer kutengeneza magari. Ah, shukrani sana. Huyo tulikuwa naye mzee wa mikaratusi. Naweza nikasema kwamba kijana mbabe mtukutu sana, lakini anaitwa Revocatus Yohana. Lakini ngoja kwanza tumuulize wewe, jina lako mimi nilikuwa naambiwa Revocatus. Ni kweli unaitwa nani?
Bado niko.
Simama bana, simama kama mwanaume uangalie mic hapa. Mic. Simama uangalie mic. Simama hapa. Unaitwa nani?
Revocatus.
Revocatus nani?
Yohana.
Yohana nani?
Edward.
Edward nani?
Hilo hilo.
Haya bana. Haya bana, shukrani sana. Nenda umwachie na mzee mwenzio.
Abana balige byabo. Twende. No mira mocha pidesi. No mira mocha aleni. Pendo.
Asante sana, lakini pamoja na hivyo ningelisema kusema kwamba mpaka sasa hivi hapa nina jamaa mmoja hapa ambaye ameingia studioni kwetu, lakini pamoja na hivyo naweza nikasema kwamba hii ni watu kutoka maeneo ya mkoa kule mkoa wa Kagera.
Bado tuone. Bado.
Lakini pamoja na hivyo kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba vijana wako bam bam, wako vizuri kabisa hao vijana. Karibu sana bwana mkubwa, karibu sana bwana mkubwa hapa katika studio za Kayanda, karibu sana.
Empeleke
Tumekutana na mgeni hapa. Unaweza ukakaa tu wewe mrefu mrefu. Haya bana, nimemwona bana. Unaweza ukakaa tu wewe ni mrefu mrefu kwa sababu maisha ndio hiyo.
habari. Tuone.
Leo hii naweza nikasema kwamba nina bahati kubwa sana kukutana na hawa wadhamini wa Kayanda, lakini pamoja na hivyo asante sana mheshimiwa, naweza nikakuuliza kitu kimoja. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina ninaitwa Marco Yohana Edward.
Simama simama kabisa. Asante. Kwa majina unaitwa nani mzee wangu?
Marco Yohana Edward.
Unaitwa
Marco Yohana Edward.
huyu anaitwa Marco Yohana Edward. Naweza nikasema kwamba umetoka safari salama.
Eh.
Umetoka mama, umemwachaje huko mjini?
Nimemwacha vizuri.
Umemwacha vizuri. Ni kitu gani ambacho waga hukipendi ukienda huko kwa mama ambacho waga hupendi kwamba kazi fulani waga siipendi basi tu? Ni kazi gani?
Kudeki ndani.
Kudeki ndani. Ijinga hili. Ndugu yangu huyu ndugu yenu waga hapendi kudeki ndani. Yaani huyu hapendi kazi za watoto wa kike bana. Hapendi kudeki ndani. Na kazi gani nyingine?
Kula viazi.
Unaona? Wahaya hawapendi kula viazi. Lakini huko Uhayani kwenu mbona waga wanapika viazi?
Tunapikaga ndizi huko.
Bukoba waga wanapika ndizi, lakini sio viazi.
Eh.
Acha we. Kwa hiyo unapenda kula nini?
Wali, ndizi, samaki.
Kongo lokoto kabisa. Sasa hebu angalia sasa, ndugu mtazamaji, kwamba huyu anapenda kula wali, ndizi, vitu vitamu vitamu. Alafu ukiwauliza Bukoba hakuna shamba. Tanisamee mama Mawigi, si bibi Mawigi, si babu Mawigi. Bukoba hakuna mbuga. Mimi sijawahi kuiona Bukoba mbuga ya wali. Ndizi tu, mnakula ndizi tu. Lakini unapenda kula wali, unaona watoto wako hapa. Unapenda kula wali. Wali mnaulima huko Bukoba. Bukoba kuna wali. Kuleni magimbi. Mihogo ndo vyakula vyenu. Ndizi hizo zisizokuwa na nguvu, hakuna vitamini C ya wanga, ile nguvu hamna. Vichwa vyenu. Haya bana. Naweza nikasema kwamba sasa tunakuja. Sawa, umemwacha mama hajambo umesema, lakini nilikuwa nataka tukuulize kitu kimoja. Unapenda kufanya kazi gani ukija kuwa mkubwa?
Ufugaji.
Ufugaji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wako unafuga.
Eh.
Unaweza ukatuletea mfugo wako mmoja tuonyeshe.
Eh.
Unaweza ukatuletea mfugo hata mmoja. Bana hii huyu hapa bwana amesema kwamba yeye ufugaji. Sasa nyota wako inaanziwa mapema. Mwingine amekuja daktari. Kweli amekuja amebana miwani. Umeona? Amesema mwingine kwamba yeye nyota yake yeye mwenyewe, yani ndoto yake yeye mwenyewe ni udaktari. Kweli bwana kaja kapiga zile gauni alafu na miwani mwenzetu. Alafu mwingine kaja hapa anasema mimi bana kazi yangu mimi ninachohitaji ufundi makenika. Sasa na yeye mwenyewe nitamuuliza kama ana supana hata moja. Sasa kuna mwingine hapa amesema mimi ufugaji. Sasa bado nataka niwaache. Alafu baada ya hapo waje kila mmoja ameshikilia zana ya kazi. Nione kama kweli kuna daktari hapa, kama kweli kuna mfugaji hapa, kama mwingine yupo makenika hapa, tuwaone. Asante sana bana, ulikuwa na mimi Yohana Kayanda. Ngoja tuwape nafasi alafu wakaje, alafu ameshikilia zana hizo za kazi kama kweli kazi wanazo. Asante sana, mpaka baada ya muda mchache tunakurudisha. Asante sana.